Guys, mnaona huu msichana ako hapa. Huu msichana anaitwa Beatrice Wangari and she's 18 years old na amekuwa akifanya kazi Lebanon for just 2 months. Kutoka a travel kutoka Kenya to Lebanon saizi ni miezi 2, na venye alienda pale Lebanon akaanza kufanya kazi. Imagine bosi wake amekuwa akimsumbua, yani imefikia mahali bosi wake mpaka amemchoma. Imagine na maji moto amechoma huyu msichana. Acheni niwaambie, mamake anasema kuwa picha zenye alitumiwa za huyu msichana amechomwa, yani ye mwenyewe, hata ye mwenyewe hakuamini, hakuamini vyenye mtoto wake amefanywa. So saa hizi familia yake wanaomba usaidizi, mtu mwenye tu anaweza wasaidia waweze kutoa mtoto wao Lebanon. Cause au watu wanasema watume pesa na wasipotuma pesa, sasa agent ndio anasema watume pesa. Wasipotuma pesa watampeleka mahali na watamfungia na familia yake haitawahi msikia. Unajua, acheni niwaambie, siku hizi kwanza maagent wamekuwa wabaya sana. Maagent wengi namba kubwa wamekuwa wabaya sana. Yaani mtu hata heri ya kufe na wasimsaidie. Imagine huyu msichana amechomwa, amechomeka, yani ako kwa nyumba mpaka hana matibabu hata saa hizi it's 3 weeks kutoka ile siku alichomwa. Familia yake ni watu maskini. Unasikia mamake venye anaongea, anasema kuwa huyu msichana alimwambia, unasikia she's just 18 years, alimwambia acha mam niende, at least nikusaidia na nisaidie watoto wetu. Imagine mtoto kama huo anajitolea, ana travel kufanya kazi, at least asaidie familia yake. Alafu sasa uniambie agent anaitisha 8K. Sasa hiyo familia itatoa wapi? Si hata au wangekuwa na 8K angekaa tu huko. Mi by the way hata nasemanga ile time mimi nilitravel mara yangu ya kwanza, mi kama ningekuwa like na 50K singe travel, ningefanya biashara Kenya tu, nikae Kenya. So hata huyu msichana kama maybe walikuwa na hizo 8K angekaa nyumbani. Saa hizi sasa familia yake wanaomba usaidizi kwa well wishers, at least wawapatie hiyo 8K, cause wanasema hata kuchanga kwa kijiji yao 8K, yani it's like billion, ni pesa mingi. Hata kijiji yao hizo pesa kupata ni shida. So saa hizi wanaomba watu wawasaidie na pesa ama wawajue tu vyenye watawasaidia huu msichana wao at least akuwe rescued. 'Cause mpaka kutumia simu, imagine ati anapewa simu aongee nayo like one week, anapewa tu simu na anapewa simu kama amesimamiwa, anaambiwa ongea haraka, ukimaliza kuongea leta simu. Amesimamiwa hapo. So hata akikuwa na kitu maybe anataka kusema haezi sema. Alafu mnasikia ni mtoto. By the way, wazazi wengine pia nyinyi sometimes you do risk. Mtoto wa miaka, mtoto huyo ni mtoto mdogo miaka 18, let me tell you guys, huyo ni mtoto mdogo sana. 18 years na unamtuma kukuja kufanya kazi ya nyumba. I think wazazi wengine pia huwa they don't understand majukumu yenye inaku. Achani niwaambie, kufanya kazi ya nyumba huku hizi nyumba sio rahisi. Cause nyumba zingine like sasa tuseme mimi naangalianga watoto. Sometimes watoto wananipigianga makelele. Na mimi nyumba yenye nafanyanga kazi ni nyumba tu, nyumba dogo, kuosha tu ni dakika within yani 1 hour nakuanga nimefanya kila kitu. But watoto wanaweza piga kelele, wapige kelele mpaka nisikie kama kichwa yangu itabasi. Niambie huyu ni msichana mwenye hata hajawahi lea. Mi at least niko mzuri cause nimezaa. At least nimelea mtoto wangu. Sasa huyu ni msichana mdogo mwenye hata hajawahi lea. Anaenda kuambiwa sasa aanze kulea watoto ama aanze kufanya hiyo usafi. Nyumba za huku ni nyumba kubwa. Maybe unapatiwa nyumba yenye iko na more than 17, 18. Huo msichana afanye hiyo kazi, ata manage hiyo ni na maybe ni mtu tu ametoka form 4 hata hajui maisha ni nini. Sometimes nasemanga it's good mtu kwanza unapitia una gain experience kutoka nyumbani. Ukikuja huku at least uko na that experience. 18 years ni mtoto mdogo sana. But sasa acheni saa hizi tuombe tu msichana asaidike. May God help her. Mungu tu asaidie familia yake. Na my agent, sometimes our agent Pia wanafanyanga vibaya sana. Imagine agent anachukua, pia yeye anachukua mtoto wa 18 years. Anajua ukweli tu huyu ni mtoto mdogo. Anamchukua, anampandisha ndege, anasafiri. Na ndio unasikia country like Lebanon zinafungwa. Cause maagent wenye wanapeleka wasichana huko ni watu wenye wafikiri. Like unaona huku Iraq watu wanakujanga 20 years to 35. From 20 au ndio watu wenye wanakujanga huku. Na from 20 huo ni mtu mkubwa. Unaona, at least 20 ni poa cause at least ame have that experience. Tuseme maybe kama hata alitoka from 4 na 18 years, si ako na 2 years nje, at least atakuwa amepata ile maisha. But sasa kutravel, huyu msichana hata ametoka shule, hakuna kitu yani akili zake hakuna hata kitu yenye ametoka tu kwa vitabu alafu na kumuingiza kwa kazi, hakuna kitu anajua. For sure it's not good. Agent wengine they are just there for money. By the way, mimi hata watu wenye mimi na connecting kazi wakuja wafanye kazi huku Iraq, for sure I always tell them, mi huwa na wa advice by the way, na nataka tu watu wenye nimeconnect wamekuja huku, just comment hapo chini mseme for sure I do advise. Mi huwa na advise watu, namwambia unaona, ukikuja huku unafaa ukae hivi, especially if it's the first time. Mi hata huwa nauliza mtu utafanya, utaweza kazi eh? Naambia mtu kama unajua upendi watoto usiende nyumba yenye iko na watoto. Kama unajua yani unapenda watoto, take the kids. Kama unajua unaweza usafi, fanya usafi. Kama unajua unaweza angalia mgonjwa, angalia. Fanya kitu yenye unasikia roho yako inaweza fanya. Na kama unasikia ukweli huwezi fanya kazi ya nyumba, usijiforce kukuja huku. Don't force yourself. Cause utakuja huku na kuambia, utakuwa unaambiwa fanya hivi, fanya hivi, unaona unafinyiliwa. Watu wengine pia wanapanda ndege like cause watu wanapanda, unapata mtu ashakuja huku siku 2 anashindwa na kazi. So it's good for the agent, our ma agent at least kupatia watu advice. Una advise mtu, just look at the age. Usilete mtu mwingine huku, mtu mzee sana akuje huku agojekee huku. Usilete tena mtoto huku akuje akule shida huku. Imagine sasa huyu mzazi anasema mtoto wangu, mwana wako. Eh? For sure it's not good. So achani tuombee Beatrice, Mungu tu amsaidie cause familia yake saa hizi akia watu wako na uchungu. They are going through a lot, stress tu, wakijua mtoto wao hata matibabu yenyewe hapati. Mungu tu amsaidie. So guys, mimi nitawaachia hapo. May God be with us. Amen. Bye bye and take care. If you are new in this channel, kindly subscribe. Nawapenda sana. Bye bye.